Kati ya simu used na refurb ipi ni simu nzuri?
Niache nachanganyikiwa.
Maana unakuta wengine wanajisemea sitaki simu used mimi, nataka mpya ya kwenye box. Na wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema wanataka simu zilizotoka UK. Kwa hiyo ikiwa used anataka iliyotoka UK, ikiwa full box anataka iliyotoka UK. Na ukijiuliza ni nani ambaye aliwaambia watu iPhone zinatengenezwa UK, unakosa majibu. Au ni mwenga ambaye kwa sasa haamini kabisa ambacho kinatokea.
Hakuna ashindwe.
Wakubwa, hayo maswali yamekuwa ni mengi sana kati ya simu used, refurb sijui, used from UK sijui, simu zilizotengenezwa UK, yamekuwa ni mengi sana. Nikasema ngoja nije niwasanue wanakitaa. Mwanakitaa iko hivi, lakini kabla sijaendelea nikutolee tu ufafanuzi mwanakitaa, kwa sababu watu wengi wanapenda tu kwa unbox. Ila mimi upande wangu napenda kusema box la simu ni kama nguo, haibadilishi ubaya au uzuri wa simu. Yaani mtu akiwa na tabia mbaya, hata akivaa nguo nzuri kiasi gani, tabia yake haibadiliki. Bado hujanielewa nadhani mwanakitaa. Nataka nikupe ufafanuzi kuhusu kitu kinaitwa refurb na used. Used inawezekana used ikawa sio refurb, lakini refurb zote zimetokea kwenye used. Bado hujanielewa eh? Iko hivi mwanakitaa, makampuni makubwa wanatoa simu kila mwaka, na baada ya kutoa simu mpya, simu ya nyuma wanaacha kutengeneza. Kwa mfano, walipotoa iPhone 17 Pro Max wameacha kutengeneza 16 Pro Max. Hivyo baada ya muda 16 Pro Max mpya ambayo non active itapotea kabisa, itakuwa sio rahisi kuipata. Utapata simu gani? Utapata refurb. Na namna ambayo refurb inapatikana mwanakitaa ni kwamba ni simu ilitumika, baada ya kutumika inarudishwa kiwandani au kwa supplier, then inaangaliwa kama kioo ni kizima, akibadilishwa labda tu kitasafishwa, kama kina changamoto kitabadilishwa, kama bodi imechoka watabadilisha, betri lazima wabadilishe ili iwe 100. Baada ya hapo mwanakitaa wanarudisha sokoni as refurbished phone na bei yake inashuka. Kwa mfano nikukumbushe iPhone 14 Pro Max kipindi natoka na yenyewe iliuzwa more than 4 million na baadaye ikaanza kuuzwa more than 3 million, na kwa sasa inauzwa chini ya milioni 1,800,000. Maana yake ni kwamba hiyo si rahisi kuipata non active, ndio maana refurb yake inauzwa chini ya milioni 1,800,000. In case ukabahatika ukaipata hiyo 14 ambayo non active, bei yake inawezekana ikawa juu ya 2.5. Na hata kipindi ambacho niko Dubai mwanakitaa niliwaonyesha iPhone 13 ambayo niliipata ambayo ilikuwa non active, ilikuwa more than 2.1. Leo hii 13 ambayo ni refurb inauzwa chini ya milioni 1,500,000. Kwa maana kitaa unaweza ukanotice wewe mwenyewe hapo ukaona kwamba refurb ni simu ya namna gani na used ni simu ya namna gani. Na kwenye upande wa simu used mwanakitaa, in case ukapata kwa mfano kwa sasa hivi iPhone 16 ambayo labda ilikuwa non active, haijawahi kumjua fundi kabisa, ina maana obvious hiyo hauwezi ukaita refurb, utaita ni used. Na wengine wanaenda mbali huwa wanaziita active kwa sababu tayari ziko activated. Kwa hiyo mwanakitaa, simu pekee yenye sifa ya kuitwa simu mpya ni non active. Hizi zingine ndio maana hata hapa kwetu watu tunawaambia hizi ni full box, kwa sababu kupata non active si rahisi. Hata 15 sijui 14 kushuka chini si rahisi kabisa kupata non active, na in case ukapata non active bei yake inakuwa juu sana. Hata sasa hivi iPhone 16 Pro Max refurb zipo na non active zipo, unaweza uka notice the difference. Unakuta hii inauzwa more than 2.9 non active, lakini ukija kwenye refurb itauzwa labda itauzwa chini ya milioni 2,500,000. Kwa hiyo ukija kuniuliza ipi ni simu nzuri kati ya simu used na simu refurb, upande wangu mimi ikiwa simu haimjui fundi ilikuwa non active, mimi naonaga ni nzuri zaidi kwa sababu haijawahi kuguswa kabisa, kwa sababu changamoto ya baadhi ya refurb hasa ambazo zinakuja kwenye sub-Saharan countries na Africa, nyingi zao zinakuwa hazina vifaa vizuri, ndio maana baadhi yao pia huwa zinasumbua. Na changamoto pia ya mataifa yetu ambayo yanaendelea na sub-Saharan countries, si rahisi kupata refurb kutokea Apple Store, ambapo hata ikitokea umeipata bei yake pia ni gharama sana. Kwa mfano nilipokuwa Dubai nilipata pia iPhone 13 ambayo ni refurb from Apple Store, ilikuwa more than 1.9, kitu ambacho si rahisi kuiuza hiyo simu, kwa sababu huyu mtu anaweza akatumia hiyo gharama akapata iPhone 15 au akapata iPhone 14 au zaidi. Kwa hiyo mwanakitaa unaweza ukanotice hapo ukaona wewe mwenyewe. Kwa hiyo mwanakitaa, mimi ukiniambia nikae wapi, upande wangu mimi nimejisemea mimi ningeweza kupenda used zaidi kuliko refurb, ila kwa sababu fahari yako wewe mwanakitaa ni kufungua simu kwenye boxi, unaweza ukachukua refurb, kwa sababu ukichagua pia ofisi nzuri ukapata refurb nzuri pia hautaona shida. Lakini changamoto ni kwamba ukichagua ofisi ambayo sio waaminifu, kinaweza kukuramba na ikakutesa na ukaanza kuchukia kabisa kutumia iPhone, kwa sababu watu wengi sana wameanza kuchukia kutumia iPhone kwa sababu walitokea wakachagua ofisi ambazo sio sahihi. Na guri nafu au bari nafu ni kwamba mwanakitaa, hata hapa kwetu sasa hivi kuanzia iPhone 15 kupanda juu tulia hapa mpaka mwaka huu unaisha, hatuuzi kitu kinaitwa refurb. iPhone 15 Pro na 15 Pro Max na active zimeadimika. Option yake tunauza 16 Pro used na 16 Pro Max ambazo ni used, ambazo hazimjui fundi kabisa, yani sio refurb. Kwa hiyo pia mwanakitaa unaweza ukaangalia wewe. Ukumbuke sijakukataza kununua refurb ya kwenye box. Nimekupa tu elimu ili ujue Kuhusu refurb na simu used. Majibu yatabaki mkononi mwako kwa sababu mwisho wa siku hela ni yako, unayetoa ni wewe, na wewe ndo ambaye utaenda kuitumia hiyo simu. In case ukaipenda elimu hii mwanakitaa, njia rahisi na njia sahihi ya kutulipa sisi sio hela yako. Unaweza ukatufollow hapa mwanakitaa, ukaisave post ili uweze kuitumia kwa matumizi ya baadaye, lakini pia ukashare na mshikaji wako ili na yeye aweze kujifunza, ajue kati ya simu used na simu refurb ni simu ya namna gani ambayo yeye anaweza akaitumia na akaamua akafanya maamuzi ambayo ni sahihi kabisa. Kumbuka kwamba this is Simukitaa, the future of your fingertips. Ciao.